Pongezi, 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 pongezi tena. Tulikubaliana hapa ya kwamba Kenya itakuwa nchi ya amani, si ni kweli? Na tulisema tukiwa hapa Chepilat, na nimerudi hapa Chepilat ndio tukubaliane ya kwamba Kenya hatutakubali tena irudi mahali ya ukabila na chuki na migawanyiko. Ni kweli ama si kweli? Kenya haitarudi nyuma tena. Kenya inasonga mbele ili tuungane, tufanye mambo ya maendeleo na tubadilishe taifa letu la Kenya. Watu wa Chepilat tunakubaliana? Chepilat tunakubaliana? Mimi nasema hivi, wakati tulikuwa hapa tulikubaliana na nyinyi barabara hii ya kutoka hapa Chepilat kwenda Ikonge mpaka Chabera tutatengeneza, tutaweka lami na tumefanya hivyo. Ni kweli ama si kweli? Tukawaambia tutawatengenezea barabara kutoka Kijauri kwenda Nyansiongo mpaka Metamaiwa kupitia Raitigo. Hiyo barabara tumetengeneza, karibu inakamilika. Si ni kweli? Tukakuja tena tukaanzisha barabara ile ya kutoka Mosobeti kuja Kebirigo mpaka Metamaiwa. Hiyo barabara pia karibu tumekamilisha. Ni kweli ama si kweli? Nilirudi hapa tena nikaanzisha barabara ya Kemera kwenda mpaka Keumbu kupitia Kiendege. Hiyo barabara pia karibu tunasukuma, kontrakta kidogo ametuletea matatizo, lakini tutakamilisha. Tunaelewana? Saa hizi tumeanzisha barabara ingine kutoka Gekano kwenda Amabuko, baadaye itapitia Metamumwamu alafu mpaka ifike Manga. Hiyo barabara tumeanzisha juzi na tutawatengenezea na tutaweka lami. Tunaelewana watu wa Nyamira? Hapa tulikubaliana na nyinyi hapa Borabu tutawajengea shule ya teknolojia. Saa hizi tumejenga Technical Training College, tumeweka pale karibu milioni 100 na iko tayari na kuna wanafunzi ndani yake. Tumejenga pia kule Kitutu Masaba na tumejenga ingine kule West Mugirango. Nilienda kuanzisha kwa rafiki yangu Vincent Mogaka Kemosi. Tunaelewana? Na pia hapa Nyamira tuliwaeleza ya kwamba katika mpango yetu ya kuunganisha stima Kenya, lazima pia tuunganishe stima ya watu wa Nyamira. Tulianza 2013 kukiwa na watu 13,000 peke yao walikuwa na stima hii Nyamira, lakini leo tumefikisha watu 101,000 hapa Nyamira County, tumewawekea stima kwa manyumba yao, na hiyo program bado inaendelea. Tuko pamoja Nyamira? Hiyo kazi yote tumefanya kwa ushirikiano wenu, lakini si mnajua sasa hapa mbele bado iko kazi ya kufanyika. Tulikuwa tumepanga kazi ya vijana ndani ya Big Four, tukapanga mambo ya kilimo ndani ya Big Four, tukapanga mambo ya afya ndani ya Big Four, lakini tulipata wageni ambao walitutembelea wakatuletea rege na wakaharibu ile mpango yetu ya Big Four. Si mnajua hao watu wa rege? Si mnawajua hao watu wa rege? Walituletea mazingaombwe ya rege, ndio wakaharibu ile mpango yetu ya Big Four. Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Nyamira, nimekuja hapa kuwauliza watu wa hapa Chepilat, nyinyi wanatuambia wale ati wanataka tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya wadosi. Sisi tunawaambia hapana, ngoja kwanza tubadilishe uchumi. Vijana wengi hawana ajira.
Ngojeni tubadilishe uchumi ili tuweke pesa katika mpango ambayo itawapatia hawa vijana kazi. Vijana muko? Vijana wa Nyamira muko? Vijana wa Chepilat muko? Tunasema vile tulikuwa tumeweka priority kwa Big Four ya kwamba agenda number one, priority number one ni kuweka pesa ya serikali katika mipango na miradi itakayopatia vijana wetu nafasi ya ajira kwanza. Tunaelewana Nyamira? Lakini wale wakasema hiyo si ya muhimu, ati kwanza twende tuongeze mamlaka ya rais. Nyinyi mnataka mamlaka ya rais iongezwe? Nyinyi mnataka vyeo ya viongozi iongezwe? Si tuanze kwanza na hawa vijana jameni, kwanza wapate ajira, wajisimamie. Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mimi nawauliza Nyamira, watu wa Chepilat, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Hawa watu wawache kiburi bwana, wawache madharau. Kwani Kenya hii ni ya viongozi peke yao? Ndio mimi nimesema, nimekuja hapa leo ndio tukubaliane na watu wa Chepilat na watu wa Nyamira. Sisi tunasema katika ile mpango ya bottom up, tunasema lazima tuanze pale chini kwa hawa vijana ambao hawana ajira mpaka wapate ajira kwanza kabla hatujafanya mambo mengine. Tunaelewana? Tunakubaliana vile vile kwa mpango ya bottom up, tunasema wafanyabiashara hawa ambao wanasumbuliwa na jua na mvua, ambao wanasumbuliwa na askari, ambao wanasumbuliwa na Shylock, wenye wamekopa pesa kwa Fuliza, saa hizi wameingizwa ndani ya CRB. Kwanza tuwasaidie hawa na pesa ya serikali kwa sako yao. Ama namna gani? Tunaelewana? Mimi ninasema hivi, kabla hatujafanya hiyo mambo ingine, tuweke pesa ya serikali bilioni 50 kwa mambo ya micro, small and medium enterprises, kina mama mboga, watu wa bodaboda, kwanza wapate pesa ya kufanya biashara yao kabla hatujaenda kubadilisha katiba, ati tutengeneze nafasi ya viongozi. Ala, ama ni aje watu wa Nyamira? Tunaelewana? Tunaelewana? Na tunasema hivi, kabla hatujaenda kupanga hiyo mambo ingine wanataka na rege yao, wangoje kwanza tuwasaidie wakulima na mbegu na mbolea, na tuondoe mabroka na tuondoe makatel, ili mkulima apate bei ya sawasawa kwa mazao yao, na wale consumers pia wapate chakula kwa bei nafuu, ndio tuweze kuzalisha uchumi wa Kenya, tutengeneze pesa, tujisimamie, tuache kuwa nchi ombaomba ya kwenda kutafuta madeni kwa Machinese, tuweze kujisimamia wenyewe. Ala, ama mnasema aje Nyamira? Tunakubaliana? Nimekuja hapa kwa sababu mimi nawaomba kwa unyenyekevu tukubaliane, kwa sababu nyinyi ndio mtaamua serikali ya mwaka ujao. Kuna wengine wameenda kupangana kwa hoteli, ati wao ndio wataamua nani atakuwa rais wa Kenya, ati wanafanyia interview wale wanataka kuwa rais kwa hoteli. Mimi nimekataa hiyo interview. Nimesema interview nitafanyiwa na raia hawa. Ama mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, kuna watu mmetuma kwa hoteli waende wafanye interview ya nani atakuwa rais? Kuna watu mmetuma hawa kwa hoteli? Bado mko na kura yenu kwa mfuko ama mliwapatia? Mko naye? Nyinyi ndio mtaamua. Na wale wako kwa hoteli? Nyinyi ndio mtaamua? Bwana, watu hawache kiburi. Ati kwa sababu mtu wako mtu mkubwa anafikiri anaweza kwenda kupangia watu wengine kwa hoteli. Hawa watu wapotee kabisa. Bure. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyamira. Tunakubaliana? Nyinyi ndio mtaamua. Tutatembea pamoja. Tutaunda hiyo serikali ya mahasla mwaka ujao. Ndio mama mboga apate heshima, na huyu wa bodaboda apate heshima, na mkulima apate heshima, na watu wote wapate heshima. That is the government we want to form next year. Tunaelewana? Sasa mimi niko na maswali mbili kwenu watu wa Nyamira.
Sawa sawa. Si mnajua mimi niko na hawa watu, mimi nashindana na wao. Mtu ya kitendawili, ule mwingine wa katikati, ule mwingine wa watermelon, wale wengine wa Cerelac. Si mnajua mimi nashindana na hawa watu. Sasa mimi nauliza nyinyi, eh? Mimi nauliza nyinyi, si mimi niko hapa leo? Si hii barabara ya kutoka hapa Chepilat, Ikonge mpaka Chabera tumetengeneza? Si mimi ndio nimepanga hiyo na Uhuru Kenyatta? Si tumepanga ya Kijauri mpaka kule Metemaiwa, si imejengwa? Si tumepanga ya Mosobeti kupitia Kebirigo mpaka kule Metemaiwa, si imejengwa? Si tumepanga ile ingine ya kutoka Kemera kwenda Kiendege mpaka Keumbu, si inaendelea? Si tumeweka stima saa hii imefika watu 100,000 hapa Nyamira? Si tumejenga TTI 3 hapa Nyamira? Hawa ambao mimi nashindana na wao, wapi kazi yao hapa Nyamira? Wako na kazi wamefanya hapa Nyamira? Ati kazi yao ni kitendawili na rege. Nyinyi mtapigia kitendawili na rege ama mtapigia hii maendeleo, mtu ambaye anajua kupanga? Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi nasema hivi, watu wa Nyamira, ili tuweze kuondoa madharau na kiburi ya hawa watu na wajue Wakenya wote ni sawa mbele ya Mungu. Tumesema tunaungana sisi wote kwa chama ya mahasla inaitwa UDA, alama yake ni wheelbarrow inayosema kazi ni kazi. Nyinyi watu wa hapa Chepilat, tutaungana pamoja tutengeneze chama ya mahasla hiyo ya kazi ni kazi, ndio tuondoe madharau, ndio tuondoe kiburi na tuzike ukabila na Kenya iende mbele. Tunakubaliana Nyamira? Hebu nione kwa mkono wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Naona tu hii kitu imepangwa mzuri. Nyinyi mko chonjo sana na mko rada mbaya sana. Niko hapa na viongozi wetu wa hapa. Niko na huyu muungwana anaitwa Vincent Kemosi, mbunge wa West Mugirango. Mheshimiwa, ongea, ndio hiyo mic.
Harambee! UDA! Kazi ni kazi.
Boss, shika shika hivi hapa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Your Excellency the Deputy President, kwa kupata nafasi ya kufika hapa Nyamira.